Jeshi la polisi mkoani Kigoma wakishirikiana na Askari wa JWTZ wamewaua majambazi wawili huku jambazi mmoja akitoweka kusikojulikana baada ya majibizano ya risasi wakati majambazi hao walipovamia soko la kijiji cha Bukirilo lililopo wilayani Kakonko mkoani Kigoma. Kaimu RPC Kigoma Menrad Sindano amesema usiku wa Julai 21 mwaka 2022 majambazi hao walifyatua risasi hewani kuwatisha wafanyabiashara na wananchi kisha wakafanikiwa kuiba vitu mbalimbali ikiwemo vitenge, pesa na simu. Askari hao walifika katika eneo hilo na kufanikiwa kuwajeruhi majambazi wawili kwa risasi ambapo walifariki dunia wakiwa njiani kupelekwa hospitali huku mmoja akikimbia. Polisi wamesema baada ya kufanya ukaguzi eneo la tukio wamekamata silaha moja aina ya AK47 na magazini mbili, moja ikiwa na risasi 15, nyingine ikiwa tupu na pia maganda matatu ya risasi. Katika upekuzi wa miili ya marehemu zimepatikana simu 9 zilizoporwa kwenye maduka na pesa za Kitanzania shilingi 82,000 na vitambulisho vyao ambavyo vinaonyesha wanatoka nchi ya jirani.
Yuboxtv.